Wapi mikono? Weka mikono kwa Yesu jamani. Efwe abembi khwikhoyera obulamu bwa Yesu, lwokhubera mika chosi ali mwoyo. Efwe abembi khwikhoyera obulamu bwa Yesu, lwokhubera mika chosi ali mwoyo, ali mwoyo we. Ali mwoyo we. Yesu ali mwoyo. Yesu ali mwoyo. Ona ali mwoyo. Yesu ali mwoyo. Ewe bangambi khwikhoyera bulamu bwa Yesu, lwokhubera mika chose ali mwoyo. Efwe bagambi khwikhoyera bulamu bwa Yesu, lwokhubera mika chose ali mwoyo. Efwe bagambi khwikhoyera buyanzi bwa Yesu, lwokhubera mika chose ali mwoyo, ali mwoyo. Yesu ali mwoyo. Kumwimbira. Kumwimbiranga. Kumwikhoyeranga. Tuchira ali mwoyo. Ali mwoyo. Bindu beshibala bilipwa, emika chosi Yesu ali moyo. Abakhongo bosi beshibala balitya, emika chosi Yesu ali moyo. Abandu bamakhongo beshibala balipwa, emika chosi Yesu ali moyo. Bindu binayinashikana byosi bilitya, emika chosi Yesu ali moyo. Kumwimbire kumwimbire Yesu ali moyo. Yesu ali moyo. Kumusherehe emika ali moyo. Yesu ali moyo. Emika chosi Yesu ali moyo.
Tunaweza weka mikono yetu pamoja tupigie watumishi wa Bwana makofi. Servants of God, may God really bless you.
Thank you.
Mungu awabariki sana. Amen. Unaweza pata mahali pazuri pa kuketi, na kama unaona uko mbali na unaweza songa mbele, nitafurahi sana na nitashukuru Mungu. Kwa hivyo nangoja utulivu ili tuweze kushirikiana pamoja. Amen. Amen. Naitwa Mark, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Asubuhi ya leo nina furaha kwa ajili ya kupata uzima na kibali cha kuweza kushiriki neno la Bwana, na ninajua asubuhi ya leo utabarikiwa, utainuliwa, utaenda kiwango kingine. Sema amen. Sema amen. Kama taifa la Kenya wote tunaelewa yale yanayotendeka na yale yanayoendelea, na taifa linaomboleza na pia taifa linasherehekea.
kwa sababu ya kiongozi wetu mmoja aliyetuacha. Na hakika sio rahisi na si kawaida tunapopoteza mtu ama kiongozi tuwe na mambo ambayo yanafanyika kama saa hizi. Na kwa hivyo inaonyesha jinsi labda watu walimenzi ama watu walimjua yule ambaye ametuacha. Na kwa nini nasema mambo haya? Nasema mambo haya kwa sababu kuna ujumbe nataka tushiriki, na ujumbe huu najua utakupeleka kiwango kingine, utakujaza na utakuinua sana. Sema amen. Amen. Kwa hivyo nataka tujifunze mambo machache kuhusu uwakili. Uwakili ama usimamizi, kwa sababu kila jambo unaloona duniani kimestawi, kinang'ara, kinametameta, kina ushuhuda, hicho kitu kimesimamiwa vizuri. Amen. Kwa hivyo usimamizi ama uwakili ni jambo ambalo ni la muhimu, na Yesu amelizungumzia zaidi ya mara tatu kwa Biblia, mambo ya usimamizi. Na Mungu ametaka tuwe wasimamizi, tuwe mawakili, tuwe watunzaji wema. Praise the Lord. Na unapokuwa mtunzaji mwema, unapata jawabu ama unapata thawabu, unapata tuzo, unapata taji baada ya usimamizi wako. Na kwa hivyo wakati Mungu anakupa maisha ya kuishi, wakati Mungu anakupa fursa ya kuishi chini ya jua, kuna kitu amewekeza ndani mwako, kuna potential ameinvest ndani ya maisha yetu. Na hiyo potential, hiyo hazina ambayo Mungu ameweka ndani mwetu, anataka ilete matunda, ilete faida, ilete ongezeko. Sema amen. Na kwa hivyo kila mwanadamu ana kitu, ana hazina ndani ya maisha yake. Twende kitabu cha Luka 12 kuanzia mstari wa 41. Petro akamwambia Bwana, mithali hiyo umetuambia sisi tu au watu wote pia? Petro ana swali kwa Yesu ya kwamba methali hii umesema Yesu ni kwetu tu unatueleza ama ni kwa watu wote? Kwa sababu Yesu alikuwa amepeana methali mstari wa 35 akiwa anawaambia viuno vyenu na viwe vimefungwa na taa zenu ziwe zinawaka. Yesu alikuwa amepeana mfano fulani, na baada ya kupeana mfano huu akasema 36, nanyi iweni kama watu wanaomngojea bwana wao atakaporudi kutoka harusini, ili atakapokuja na kubisha wamfungulie mara. Heri watumwa wale Ambao bwana wao ajapo atawakuta wanakesha. Amini nawaambieni, akija zamu ya pili au akija zamu ya tatu na kuwakuta hivi, heri watumwa hao. Lakini fahamuni neno hili, kwamba mwenye nyumba angelijua saa atakayokuja mwizi, angelikesha wala asingeliacha nyumba yake kuvunjwa. Nanyi jiwekeni tayari, kwa kuwa saa hamyoidhani ndipo ajapo mwana wa Adamu. Kwa hivyo Yesu alikuwa amepeana mfano ya kwamba inawapasa kuomba na kukesha kila wakati, maana hawajui saa atakayokuja Yesu ama mwana wa Adamu. Na kwa hivyo Petro akauliza, Bwana, mithali hiyo umetuambia sisi pia, ama umetuambia sisi tu, ama kwa watu wote? Kwa sababu Petro alitaka aelewe. Praise the name of the Lord. Yesu alipeana jibu akasema, ni nani basi aliye wakili mwaminifu? Kwa hivyo anakuja kwa message ya siku ya leo. Ni nani wakili mwaminifu mwenye busara ambaye bwana wake atamweka juu ya utumishi wake wote, awape posho watu kwa wakati wake? Verse number 43. Heri mtumwa yule ambaye bwana wake ajapo atamkuta anafanya hivyo. Kwa hivyo Yesu anazungumzia uwakili ama usimamizi. Na kwa hivyo anasema msimamizi mzuri, yule msimamizi mwema, msimamizi anayestahili ni yule ambaye bwana wake atakuja na ampate anaendelea na kazi yake ya uwakili. Wapendwa, wakati tunaishi dunia hii na kuna kitu Mungu ametupa katika maisha, atakaporudi Yesu na kile alichoweka, aliyeekeza ndani mwetu, atapata kiko ama atapata kimeisha. Praise the name of the Lord. Jambo linalotusumbua kama wanadamu ni wakati unapewa kichache, na kile kichache jinsi ya kukitunza kiwe kikubwa ili kiwe cha faida. Tatizo hilo ndilo linatusumbua. Lakini asubuhi ya leo Bwana anaturejesha kwenye maandiko ili tuelewe sisi ni mawakili, sisi ni wasimamizi, na Bwana ametupa kazi ya kufanya katika sehemu yoyote ile ulioko. Bwana amekuweka pale kama wakili, na kwa hivyo anataka aone usimamizi wako na kile unazalisha kama wakili kwa kile amekupa kusimamia. Bwana Yesu asifiwe.
Tangulia kusema ya kwamba sasa hivi kiangalia runinga zote, kile kinachoendelea wanaonyesha mheshimiwa aliyetuacha na wanaonyesha kazi aliyoifanya. Na wakati wewe unaangalia ukiomboleza na kusherehekea, ni nini kinakuja katika mawazo yako? Wewe Mungu amekuweka mahali uweze kumtumikia, uweze kufanya kazi. Ni matokeo gani unaleta ili utakapo itishwa kupeana hesabu ya kile ambacho ulisimamia utapeana? Bwana Yesu asifiwe. Wakati wazo hili linaweza kuja kwa mawazo yetu, hakika tutafanya yanayotupasa kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tushikilie hapo katika mlango huo, lakini songa mbele kidogo katika mlango wa 16. Kuanzia mstari wa kwanza, Yesu anapeana hadithi ama mfano mwingine, na anasema palikuwako na mtu tajiri, mtu mwenye sifa, na katika utajiri wake alitafuta wasimamizi, na anasema ya kwamba alikuwa na wakili wake. Huyu alishtakiwa kwake kuwa anatapanya mali zake. Kwa hivyo huyu tajiri alikuwa na wakili na akamweka asimamie, lakini alipata habari ya kwamba yule uliyemweka katika uwakili anatawanya na kutapakanya kile ulichomweka asimamie. Amen. Mstari wa pili, akamwita akamwambia, ni habari gani hii ninayoisikia juu yako? Toa hesabu ya uwakili wako, kwa kuwa huwezi kuwa wakili tena. Wapendwa, tumepewa kazi na kuna yule aliyetupa kazi, na wakati mmoja, wakati unakosa kusimamia mambo haya yakimfikia Bwana, anataka ajue hesabu ya kile alichokupea. Ni vipi unakisimamia? Ni aje unakiendesha? Hadithi inaendelea kusema, yule wakili akasema moyoni mwake, nifanye namna gani? Bwana wangu ananiondoa katika uwakili wangu, na mimi kazi ya kulima siwezi, na kwenda kuombaomba pia naona aibu. Kwa hivyo nifanye namna gani? Na akawaza katika moyo wake, akasema nitafanya ujanja fulani. Na kwa hivyo akaenda kwa wale ambao walikuwa na deni ya mkubwa wake, na akawauliza, wewe unadaiwa nini? Kwanza akasema nadaiwa mafuta lita 100. Akasema vizuri, akampunguzia, akasema andika 10. Akauliza mwingine, wewe unadaiwa nini? Akasema mimi nadaiwa ngano kilo 100. Akasema sawa, Andika naye. Na kwa hivyo Yesu anasema ya kwamba angalia vile huyu wakili wa kidunia alivyo na hekima kuliko watoto wa kiungu ama wana wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, lazima tuwe na hekima tunapomtumikia Bwana. Na inapoendelea, nataka usonge nami kidogo katika Luka hiyo 19. Ukianzia mlango wa kwanza, mstari wa kwanza huo mlango wa 19, kuna mtu alikuwa ni mtoza ushuru, Zakayo. Na kwa hivyo Zakayo alitaka kumwona Yesu. Na baada ya kumwona Yesu alisema, kama niliibia mtu nitampa mara 4. Na baadaye chini Yesu anapeana tena mfano kuanzia mstari wa 18. Basi akasema, mtu mmoja kabalia alisafiri kwenda nchi ya mbali ili ajipatie ufalme na kurudi. Akaita watu 10 katika watumwa wake, akawapa mafungu 10 ya fedha, akawaambia, fanyeni biashara hata nitakapokuja. Lakini watu wa mji wake walimchukia, wakasema, wakatuma wajumbe kumfuata na kusema, hutatumiliki huyu atutawale. Ikawa waliporudi ameupata ufalme wake, aliamuru waitwae wale watumwa aliyowapa fedha, ili ajue faida aliyopata kila mtu kwa biashara yake. Akaja wa kwanza akasema, Bwana, fungu lako limeleta faida ya mafungu 10 zaidi. Akasema, mwambie vema mtumwa wangu mwema, kwa vile ulivyokuwa mwaminifu katika neno lililo dogo, uwe na mamlaka juu ya miji 10. Akaja wa pili akasema, Bwana, fungu lako limeleta mafungu 5 faida. Akamwambia huyu naye, wewe uwe juu ya miji 5. Bwana Yesu asifiwe. Walianza kuongezewa madaraka kwa kazi waliokuwa wanatenda, lakini mwisho wake, verse number 18, number 19, akaja akamwambia huyu naye, wewe uwe juu ya miji 5. Akaja mwingine, verse number 20, akasema, Bwana, hili ndilo fungu lako ambalo niliweka akiba katika leso, kwa maana nilikuogopa, kwa kuwa u mtu mgumu, waondoa usichoweka, wavuna usichopanda. Akamwambia, nitakuhukumu kwa kinywa chako, mtumwa mwovu wewe, ulinijua kuwa ni mtu mgumu, ni ondoaye nisichoweka na kuvuna nisichopanda. Basi mbona hukuiweka fedha yangu kwa watoa riba, ili nijapo nipate pamoja na faida yake?
Akawaambia waliosimama karibu, mnyang'anyeni hilo fungu mkampe yule mwenye mafungo 10. Wakamwambia, Bwana, anayo mafungo 10. Nawaambia, kila aliye na kitu atapewa, mbali yule asiye na kitu atanyang'anywa hata alicho nacho. Tena wale adui zangu wasiotaka ni watawale, waleteni hapa mwachinje mbele yangu. Bwana Yesu asifiwe. Hapa ndiyo kuna funzo kamili, kwa sababu yule aliyepewa 10 alileta faida maradufu, aliyepewa 5 alileta faida maradufu, lakini aliyepewa moja alienda akaifunga kwa leso, na wakati hesabu iliitishwa alipeleka kile alichokuwa amepewa kimoja. Lakini Bwana anasema mnyang'anyeni, kwa sababu yeye si mtumwa mwema, si mwekezaji mwema. Amen. Kwa hivyo fundisho linaonyesha Mungu anataka tuwe watunzaji wema. Kile anachokupa anataka ukitunze, kizalishe. Na anaambia huyu wa moja, ungechukua hiki upelekee wale ambao wanapeana na faida, labda ningepata faida kwa hiki. Amen. Wapendwa, kuna kitu Bwana ametupea, kuna kazi Mungu ametupea. Ni juhudi gani unafanya ili kiweze kuzalisha? Tunaposema haya, katika moyo wako unaweza sema mimi si mchungaji, nitazalisha nini? Tukianzia tu hapo katika nyumba, wewe kama baba wa nyumba, ni nini unafanya katika nyumba yako, katika ndoa, kwa watoto, ili izalishe, ilete faida, ili Mungu akija akitaka hesabu uweze kupeana hesabu iliyo na faida? Ni nini? Maana mara mingi tumejaa kulalamika katika mioyo zetu na kusema, Mungu, haukunipa mke mzuri, ungenijalia niwe na mke kama wa mchungaji ningeendelea, ungenijalia niwe na watoto kama wa fulani ningefanikiwa. Lakini kwa huyo mke ambaye labda anakaa vibaya, ni nini unaongezea ili alete ubora, atakapokuja Yesu aone kitu kilichokamilika? Hao watoto ambao unalalamika kila siku, unaona ni kana kwamba hawafai, ni ubora gani unafanya, juhudi ipi ili atakaporudi Mesaya ulete mbele yake watoto walio na tabia nzuri? Ni maombi aina gani unaomba asubuhi, mchana, jioni, usiku, ukimlilia Bwana, ukimwambia Bwana Jehova, guza watoto wangu, guza mke wangu na mume wangu Jehova, atakapokuja Jehova apate umefanya uwakili mzuri katika nyumba ambayo Bwana amekubariki nayo. Lakini vinywa vyetu vimejaa malalamiko, vimejaa vilio, vimejaa kulalamika, vimejaa kusema mimi siwezi, kusema mimi sistahili. Lakini Bwana amekupa hicho kinachoonekana kidogo ili ukiinue kiwe kikubwa, atakapokuja akuongezee.
Watu wa Mungu mnaonisikiliza, Mungu hawezi kukuongezea kama hajaona uwakili na usimamizi ulio nao kama ni bora. Maana anasema mnyang'anyeni, chukueni hata kidogo nilichompea, mpatie yule alicho nacho, kwa sababu ya usimamizi wa pesa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama wanadamu tunapoona biashara ya watu inanawiri, tumejaa kulalamika na kusema hao ndio wanaweza, hao ndio wamefaulu. Lakini kile kidogo ambacho Mungu amekupatia, hiyo omena, hiyo matunda, nyanya na vitunguu ambazo wewe unauza, kwa nini usiwe mwaminifu? Atakapokuja mwana wa Adamu akuangalie, atapata ukifanya kwa uaminifu. Praise the name of the Lord. Maana kuna wakati Yesu hutembea akiangalia kila mmoja, akiangalia kila kazi unayofanya, na anapopata ukifanya kwa uaminifu anakuongezea. Anapopata umelegea, kile alichokupea anakichukua na anaongezea yule aliyo nacho. Na ndio maana matajiri wanaendelea kuwa matajiri na maskini wanaendelea kuwa maskini. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya usimamizi. Asubuhi ya leo nimekuja na habari ambayo si habari mbaya kwa sisi ambao tunaona hatuwezi. Kuna habari nimekuja nayo kutoka kwa nyumba ya Mungu mbinguni, ya kwamba tuwe wasimamizi wazuri, naye Bwana atatuinua. Sema amen. Tukibadilisha usimamizi, tukibadilisha matendo tunayofanya, Mungu yuko tayari kutubariki. Tukiwa tayari hata kutembea sawa sawa na vile Mungu anataka, yuko tayari kutubariki. Ni wangapi wenu wanaelewa? Ni wangapi wenu wanaufahamu ya kwamba mtu huinuliwa kulingana na kiwango alichojiweka? Bwana Yesu asifiwe. Unajua, mtu huinuliwa, mtu huonwa jinsi amejiweka. Amen. Kama wewe ni mtu ambaye ukivaa unavaa tu faa, ukitembea unatembea faa, ukikula unakula vile chakula kilivyokuja, pia mtu akitaka kukubariki atakubariki kwa hicho kiwango. Bwana Yesu asifiwe. Na mtakuwa na ushuhuda. Pastor Moses, wewe ukutane na mtu tangu uanze kukutana na yeye haujai muona na suti, utamnunulia suti? Hauwezi. Lakini kama mtu amejiweka ni kuvaa suti, ni kuvaa shoes nzuri, hata kama ni kubarikiwa, atabarikiwa na suti, atabarikiwa na kiatu. Lakini kama wewe hata upate pesa ni ka t-shirt, kalongi na kinyasa, hata mtu akikubariki atakubariki na t-shirt na kinyasa, kwa sababu wewe haujiweki kiwango ambacho Mungu anataka ujiweke. Kwa hivyo utachukuliwa hivyo. Mwami Yesu Yesu mwe. Sema amen. Kwa hivyo mtu hubarikiwa kwa kiwango anachojiweka. Mtu atachukuliwa kwa kiwango anachojiweka. Kuna mambo mtu hawezi fanya kwa maisha yangu kwa sababu ya kiwango nilicho nacho. Bwana Yesu asifiwe. Mradi sijanunua gari, hakuna siku mtu atanipa pesa niambie enda nunua mafuta, maana sina gari.
Lakini nitakapokuwa na gari, kiwango cha kubarikiwa na mafuta kitakuwa. Bwana Yesu asifiwe. Ninasema lazima tujiweke kwa kiwango ambacho tunajiheshimu, tunakuwa wakili wazuri kwa miili ambazo Mungu ametupatia, ili Mungu aweze kutuinua kiwango tunachotaka tuende. Lakini Wakristo hawana ufahamu. Akili shetani alichukua. Tumekuwa Wakristo wa mdomo kulalamika, kulia na kuomboleza, lakini sifa na shuhuda za Mungu haziko katika vinywa vyetu. Na kwa hivyo shetani amepata nafasi katika maisha yetu kutugandamiza na kutukalia ili tusiweze kuendelea. Lakini asubuhi ya leo nina ujumbe mwema. Lazima tuwe wasimamizi wazuri wake Jehova. Kwa nini hatujiamini? Kwa nini hatuna ujasiri? Kwa nini hatuna imani na kila ambacho Bwana ametupea? Kwa nini kulalamika kila siku, biashara zangu ni ndogo? Kwa nini kulalamika kila siku, mke wangu ni mbaya? Kwa nini kulalamika kila siku, watoto wangu ni wabaya? Ni wakati wa kuwa wasimamizi kwa kile kibaya ambacho Mungu ametupatia. Atakapokuja apate sisi ni waaminifu, naye atatuinua kiwango kingine. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuja kukuambia hakuna kiwango kidogo na hakuna kiwango kikubwa. Hakuna mke mbaya, hakuna mke mzuri, hakuna watoto wabaya, hakuna watoto wazuri. Inategemea uwakili wetu, inategemea usimamizi wetu, inategemea jinsi tutalea, inategemea jinsi tutalea hiyo biashara, inategemea jinsi utalea huyo mke, inategemea jinsi utalea huyo mume. Bwana Yesu asifiwe. Unamwambia Mungu, huyu mke uliyenipa ni mbaya. Wapendwa, nawaambia chini ya jua hakuna mke mzuri. Wanawake wote ni kutengenezwa, wanaume wote ni kutengenezwa, watoto wote ni kutengenezwa. Itategemea na uwakili wako, jinsi unalea, jinsi unavalisha, jinsi unatunza, jinsi unalea, inategemea uwakili. Nani aliwadanganya? Hata mimi Mark siwezi kuwa jinsi nilivyo bila mke wangu. Itategemea jinsi atanilea, itategemea jinsi atanilisha, itategemea jinsi ataniombea, itategemea jinsi tutashauriana, inategemea na ushauri, inategemea na usimamizi. Mwimbaji Kiande akaimba akasema, mwanamke si nguo wala si kitunguu, apatikane sokoni. Ni wewe kumlinda, ni wewe kumlea. Ukiona vinang'ara, mzee mwenzangu, vimetengenezwa. Sina ujumbe zaidi ya hiyo, lakini nimekuja kukuambia tusione vitu fulani ni bora, tusione vyetu havifai. Kile ambacho Mungu alikupea anajua ni kizuri, hakuna chochote kibaya. Biblia inasema katika Genesis, baada ya Mungu kutengeneza dunia na kutengeneza vilivyokuwa ndani, alitazama akaona vyote ni vizuri, hakuna kitu kibaya, hakuna mume mbaya, hakuna mtoto mbaya, hakuna biashara mbaya. Inategemea usimamizi na utunzaji na vile wewe utaona. Sema amen. Hakuna mume mbaya, hata walevi wanaweza badilika, wale wabaya wanaweza badilika. Inategemea na usimamizi, Inategemea na kulea, inategemea na kushauriana, inategemea na mazungumzo, inategemea jinsi mtaomba pamoja, inategemea jinsi mtatembea pamoja, itategemea jinsi mtashauriana. Hiyo ndiyo jambo la muhimu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini vinywa vyetu vimekuwa kama vya wana wa Israeli katika jangwa. Walikuwa katika jangwa, vinywa vyao vikajaa malalamiko, wakakuwa ni kunung'unika na kulalamika, wakisema, Musa, kwa nini ulituleta hapa? Musa, kwa nini haukutuacha kule? Tungekula huko ingelikuwa vizuri. Kwa nini haukutufanyia hivi na hivi? Lakini hawakujua ya kwamba katika mwamba, katika hiyo jangwa, mana ingepatikana. Kuna mtu ananisikiza, hata kwenye hiyo jangwa Mungu anaweza leta mana. Sema amen. Hata kwenye mwamba Mungu anaweza leta maji. Hakuna kisichowezekana kwa Mungu. Inategemea imani yako kwa Mungu na vile unamwaminia Jehova. Praise the name of the Lord. Hata kwenye mwamba maji yanaweza toka, ukijua ya kwamba hata maji matamu yanaweza kuwa machungu kama haujayatunza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hakuna kitu kibaya dunia hii, hakuna mtu mbaya dunia hii. Vitu ambavyo Mungu ametupa ni vizuri. Biashara ambayo Mungu amekupatia ya kuuza nyanya na omena, kwa hiyo biashara unaweza nunua gari. Ni wamama wangapi wamenunua magari kwa cabbage? Ni wazee wangapi wamenunua magari kwa kuuza omena? Unaweza inuliwa, unaweza barikiwa. Inua mkono, sema amen, sema haleluya. Hakuna kazi mbaya. Mungu hangeruhusu kazi mbaya chini ya jua. Ni wewe kuelewa na kuwa na usimamizi mzuri. Chochote kinaweza fanikiwa, chochote kinaweza kuwa kizuri. Sema amen. Hakuna kitu mbaya katika maisha yako, hakuna kilicho kiovu katika maisha yako. Hiyo biashara ni mzuri, huyo mume ni mzuri. Inua mkono, sema mume wangu ni mzuri. Na kama wewe ni mke, sema mume wangu ni mzuri. Na sisi wote tuinue mikono tuseme watoto wetu ni wazuri. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Angalia mwenzako kama aongee, mwambie hakuna kitu kibaya katika maisha yako. Unajua nini ya mwili nasema, ugeukie jirani umwambie hakuna kitu kibaya katika maisha yako. Inategemea na usimamizi wako na imani yako kwa Mungu. Na umuulize, umesikia hiyo? Hata kama utasahau yote, hiyo usahau milele unapoishi dunia hii. Wewe kufanikiwa inategemea usimamizi mzuri, na kama sio hivyo, hao watoto wanaweza chukuliwa wakapewa mtu mwingine, twaliwa mtu mwingine akachukua. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona hawa mama wamenona, hawa mabibi zetu wamenona, sio bure, ni kulisha my friend, ni kutunza my friend. Haleluya! Na ndio maana wacha nikwambie basi, kuna wakati nilikuwa nawaambia mambo ya Esther. Biblia inasema Esther ilichukua mwaka moja na nusu wakimrembesha. Wanamrembesha tu ndio anakuja mbele ya Ahasuero. Chalamozi. Mwanamke kujirembesha. Ndio kwa sababu kama wewe ni mume, tuelewe hii, mwanamke atabaki kwa nyumba akijipodoa. Si vibaya, ni nature katika maisha yao. Sema amen. Na wewe kama ni mume mzuri unaelewa hii mambo ninasema, hautamwambia unanichelewesha, utamsaidia uelewe anachofanya, anakutafutia utukufu wewe mwanaume. Shout amen. Kuna mtu anaelewa, kuna mtu ananifahamu. Ninasema mwanamke ni kumtengeneza.
Hapa hakuna mke mbaya, wote ni wazuri, inategemea na usimamizi na utunzaji. Haleluya! Atabaki kwa nyumba anapaka hii mafuta, ako na Venus, ako sijui na Amara, hiyo vitu vyote vimepanga, na atachukua time yake akijitengeneza. Ni kujitengeneza na wewe ni kupeana, ili uwe na jina na ufahamu. Na kama sisi wanaume wenye tuko hapa, tuinue tu mkono, ambia Bwana, nipe pesa ya kurembesha mke wangu. Bwana nipe pesa, niko serious. Sakayalabo, mwambie Bwana nisaidie, nipe pesa. Haleluya! Hata wasiposema wamesikia, maana iko serious. Yaani wanatoka wanaanza kutamani watu wengine huko nje, wanasahau ni kutengeneza, ni kusimamia. Bwana Yesu asifiwe. Unajua mimi sicheki, niko serious. Maana Mungu akikuja, hesabu ya kwanza ulitunzaje your wife? Hiyo ndio hesabu ya kwanza unapeana kwa Bwana. Kile ulinipa Bwana, si kumchapa, si kumtusi, si kuongea mabaya, alafu nikamtengeneza. Unapata tuzo. Kabla hujaanza kupata tuzo, vile ulivisha pasta, ukapika chai, ukapikia wageni, first your wife. Bwana Yesu asifiwe. Na nyinyi wamama, hawa jamani kutunzwa. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona mtu ameanza kukuja, Bishop alisema hapa juzi, ukianza kuona hiyo, kuna utunzaji, kuna kitu, kuna somebody behind. Usiwe nyuma kando, kuwa nyuma kabisa, kusupport huyo mume. Bwana Yesu asifiwe. Kama uko karibu na dada, mwambie ni wewe wanasema. Relelele, tunza your husband, asitoke nje akiwa kule anafikiria home. Inategemea na utunzaji kwa hiyo nyumba. Na sisi wazazi, hakuna mtoto mbaya, hakuna hata awe. Nyinyi mjana mliona juzi Raila Junior, haijalishi vile yako, lakini mpaka Prime Minister wa kwanza wa Kenya, the former Prime Minister, akamuitanisha kwa jina lake, alimpenda. Bwana Yesu asifiwe. Ni mtoto wake. Usiangalie watoto kwa viwango, angalia watoto ni watoto wako, my friend. Hata kama anashika mkia, yeye ni mtoto wako. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka ni kijana anasikizwa, marais wamekaa wanasikiliza Raila Junior anaongea na anatoa speech, watu wanapiga makofi. Hata watu wanaweza toa speech, watu wakapiga makofi. Haitegemei alikuwa last, alikuwa namba gani, itategemea na vile umemlea, vile umemtunza, itategemea na usimamizi mwema. Sema amen. Time yangu imeisha. Mungu awabariki sana. Mungu awainue. Tuinuke kwa miguu zetu, tumwambie Bwana ni asante.